Assalamu alaikum, lakini uhali gani wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV? Nichukue fursa hii kukaribisha katika ulimwengu wa kidigitali na nikwambie karibu sana Global TV. Jina langu naitwa Sharpshooter wako Mswazi, karibu tuungane katika hili. Ikiwa ni siku ya 5 ya mwezi April, lakini ikumbuke ni chungu cha tatu cha ndugu zetu Waislamu ambao wanaadhimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ulimwenguni kote. Niwaambie Ramadhani karimu. Sasa inawezekana ikawa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamebadilisha ratiba zao ili tu kuupa nafasi mfungo huu mtukufu wa mwezi wa Ramadhani. Lakini ikumbuke bana, hii imekuwa tofauti sana kwa msanii Harmonize kutokana na kuendeleza utamaduni wake wa kuendelea kumlilia Frida aka Kajala na kusababisha hata kushindwa kuutendea haki mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rajabu bana aka Harmonize ameathibitisha haya kupitia ukurasa wake wa Instagram upande ule wa Insta story. Umeona bana, ambapo ameelezea mengi sana mpaka kufikia hatua ya kushindwa kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutokana na malalamiko yake kwa Kajala. Lakini upande wa pili bana Diamond Platnumz yeye inasemekana eti inasemekana amechukua jiko kweli. Noma sana. Mwezi huu wa Ramadhani bana tutayaona mengi sana. Sasa baada ya mama yake Nasib ama Mama Diamond, Mama Dangote huyo, kuachia ujumbe kwenye Instagram page yake uliokuwa unadokeza kwamba hatimaye baada ya kosa kosa mwanawe Diamond Platnumz amepata mchumba. Fununu zingine bana ambazo sasa zinasambaa pia kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba msanii huyo tayari kishafunga ndoa chini ya maji. Haya yaliwekwa wazi na mtangazaji wa kituo cha habari cha Wasafi Diva the Boss, ambaye alisema kwamba fununu za ndani kabisa na watu wa karibu na msanii huyo ni kwamba tayari ni mume wa mtu. Haya wewe unayachukuliaje? Utakuwa na lolote la kutuambia baada ya kosa kosa zile ambazo zilikuwa zikivuma sana kwamba anatoka na Zuchu, inawezekana wakaoana na Zuchu ile siku ya Valentine, lakini mambo hayakuwa kama jinsi ambavyo wengi tulitarajia. Sasa je, katika hili wewe unaliamini kwa asilimia ngapi inawezekana Diamond sasa hivi yuko ndani ya ndoa katika mwezi huu mtukufu? Drop comment yako ndugu yangu, lakini bado tunazidi kukuletea mengi sana ambayo yanazidi kujili ndani ya mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani, yanayohusu mastaa au sobana. Drop comment yako kupitia page yetu ya Instagram page, tunatumia Global Publishers, lakini pia kama utakuwa so kesi dondosha hapo hapo tu ambapo unatusikiliza kupitia Global TV, itakuwa fresh zaidi. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Haya ndio yanayojili sasa hivi kwa mastaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna mengi sana, endelea kucheza nasi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.